Nchini KMPDU kimeshikilia msimamo wake wa kuendelea na mgomo wa madaktari. Haya yanajiri licha ya serikali kutangaza kuwatuma madaktari wanagenzi katika hospitali zilizo nchini kuanzia tarehe 1 mwezi wa Aprili mwaka huu.
Licha ya serikali kutangaza kuwatuma madaktari wanagenzi ama interns katika hospitali za ndani ya nchi kuanzia mwezi wa Aprili mwaka huu, madaktari kupitia muungano wao KMPDU wameshikilia msimamo wao kuwa utaendelea na mgomo wa madaktari ulioratibiwa kwa wiki moja sasa, ikiwa ni siku ya 5 tangu mgomo huo kuanzishwa.
Team that are discussing these matters of strike that's currently ongoing. But I just want to affirm that our strike is on, as we gave the notice from 6th and from the commencement that it had from 13th. So this marks day 5 of the national strike.
Kwa mujibu wa Davji Atellah, katibu mkuu wa KMPDU, madaktari watasusia kutoa huduma za kimsingi kwenye hospitali zote za kitaifa hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa, wakidai waziri wa afya Susan Nakhumicha bado hajatimiza ahadi yake.
In today's meeting, we were meeting with the Ministry of Health, headed by the Cabinet Secretary. I must appreciate that there is understanding that the issues that we are advocating for are pending. To start with is the issue of posting of medical interns. We know very well that we've had a promise before that the interns were to be posted in February. We also had a promise that they'll be posted then in March. Today we have been given a promise that they'll be posted in April. I must say that goodwill is earned, and it is earned from the outcome of previous commitments.
Hali kadhalika, Davji Atellah anadai kukosa kuafikiana kwa serikali kupitia Wizara ya Afya, kwani hata baada ya kuandaa kikao kilichojumuisha pande zote mbili, ikiwa ni KMPDU na Wizara ya Afya, bado ripoti ya Nakhumicha haikushughulikia masuala ibuliwa na madaktari nchini.
That we're going to accept promises. It's not a strike that we're going to accept commitments. It's a strike that we want outcomes for the doctors. We want outcomes for the basic salary arrears that has not been paid for 7 years. We want outcome of letters posting the interns as per the collective bargaining agreement that was signed in 2017.
Mevin Getembe, Look Up TV.
Naam, tukiachana na hayo, tume ya kuajiri